Apumzike kwa amani.
Asante. Taratibu za mashada. Haya, tunaanza na baba na mama. Baba padri tayari ashafungua milango. Baba na mama tafadhali, naomba achukue nafasi. Asante, karibu sana.
Tuombe. Ee Mungu, tunakuomba ubariki mti wa msalaba, ishara ya wokovu wetu. Tunaposimika msalaba huu katika kaburi hili la dada yetu, endelee kumjalia amani na utulivu, na aweze kuona waziwazi yale alikuwa anatamani hapa duniani. Ashirikishe fumbo hili la msalaba. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa ishara
Kaka, mleteni mama kiti. Mleteni kiti mama na baba wakae pale. Haya mashada wana ndugu, tafadhali, kama nilivyotaja kwenye udongo ndio hivyo hivyo, wale wana ndugu. Nilisema shangazi, mjomba, dada na kaka, baba na mama, babu na bibi, tafadhali, majirani, mama ubatizo, mama mlezi wa kiroho, wote tafadhali kwa nafasi yake. Tafadhali afande, fungua milango hapo, watu warudi nyuma, tembeni haraka haraka. Wawakilishi toka Dar es Salaam,
Warudi kabisa yani. Tuwe na hewa hivi hivi.
mwambie apumzike kwa amani mwanangu. Safi kabisa. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira ndio naye anaweka lile shada la maua kama mnavyoshuhudia mkuu wetu mkuu wa mkoa kwa nasi bega kwa bega. Safi kabisa. Mkuu wa wilaya Moshi na Rombo, huyu kakamata nyimbo zote mbili kwa siku ya leo. Safi sana. Anaweka shada la maua akimwambia Akwilina, pumzika kwa amani. Katibu mkuu Wizara ya Elimu, kika amefanya kazi nzito kweli kweli. Katibu tawala wilaya Rombo, mkuu wa chuo tafadhali NIT, mkuu wa chuo NIT.
Shike hivi hivi.
Ipo na itapatikana. Naomba tumkumbuke Akwilina kwa ujumbe huu wa amani. Asanteni. Na kwa nafasi hii naomba nimkaribishe sasa waziri wetu wa elimu Profesa Ndalichako ambaye amefunga safari kuja kushirikiana na sisi wa mkoa wa Kilimanjaro katika maombolezo haya. Karibu.
Napenda kumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Napenda kuchukua nafasi hii kutoa pole za dhati kwa baba na mama Akwilina, kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na wananchi wote wa Rombo na Watanzania wote kwa ujumla. Hakika kama nilivyosema katika taarifa yangu ya tarehe 18 mwezi wa pili, tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu binti huyu ambaye tumempumzisha katika nyumba yake ya milele alikuwa ni binti ambaye anapambana katika kusaka elimu ili aweze kuikwamua familia yake, lakini kila kitu Mwenyezi Mungu ana mapenzi yake. Nimesikitika pia kuona kwamba pamoja na fedha zile ambazo Akwilina alikuwa anapata kwa ajili ya yeye kujikimu, lakini alikuwa anatumia fedha hizo hizo kumsaidia mdogo wake Angela ambaye yuko kidato cha tatu. Naomba niseme kwamba huyo binti Angela nitamchukua kwa sababu ninatambua na kuthamini elimu. Nitahakikisha kwamba ninamsomesha mpaka pale uwezo wake na upeo wake utakapofikia. Ninawaomba sana ndugu zangu wote tuungane katika msiba huu, tudumishe upendo, tudumishe amani na mshikamano, kwa sababu Mambo yote yanayotokea duniani Mwenyezi Mungu ana makusudi yake, lakini kamwe yasitufarakanishe, yasivunje umoja wetu, yasivunje amani yetu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Lakini hapa nyumbani kumeandaliwa chakula kidogo kabisa kwa ajili ya wageni mbalimbali ambao watabaki hapa nyumbani. Wale wenyeji kwa hapa nyumbani, tafadhali waendelee kubaki hapa nyumbani. Gazeti la Citizen, moja kati ya gazeti ambalo tuko nao siku hii ya leo, bila kusahau Mwananchi Communications, Nipashe, Uwazi, Kasheshe Lete Raha ni moja kati ya magazeti ambayo tulikuwa tunashirikiana nao toka ndani ya jiji la Dar es Salaam hadi maeneo haya.